Nimeona hizo ripoti na nimeona baadhi ya comments. Kila mtu ana wazo lake. Mimi zangu mimi nilizoziona, mtu anasema ya ni kitu kizuri, huyu jamaa miaka yote anaimbia wanafunzi na changamoto zao na walimu, leo naona ameenda kuzifanyia kazi kabisa. So inategemea mtu atalichukuliaje. Mtu akisema kubadilika, mimi nadhani ndo sahihi. Kwa sababu siku zote mimi nilikuwa nasema nchi imejaa misitu na kuna uhaba wa madawati. Sijui headmaster kaenda mjini shule imeishiwa chaki. Sasa kwa nini leo mimi nisilete chaki afu useme Roma kabadilika, umenielewa vizuri? Nadhani nimeamua kuishi mistari yangu. Kwa hiyo nikiamua kuleta madawati isiwe perception kwamba Roma kabadilika. Ah, Roma kaamua kuishi mistari yake. Huyu jamaa noma. Yaani anachana mambo ya madawati, uhaba wa vitabu, afu bado anapeleka vitabu. Yaani huyu jamaa kweli ni mbunge wa kitaa. So hata nyinyi wanahabari mkiondoka na hashtag kama hiyo, nadhani itazidi kuinspire watu wengi kuliko kuondoka na hashtag kwamba ah, huyu jamaa kasanda afanye muziki. Ah, tuondoke kwamba ni kitu positive na tuki support wote positive. Kwa hiyo mtazamo mimi niliona na naochukua ni huo. Hawa wanaosema bwana kutekwa kunasaidia, kutekwa kuja kumsaidia mtu ni kitu kibaya na kinapaswa tukipinge kwa nguvu zote, kwa sababu ni picha mbaya kwa jamii, picha mbaya kwa serikali, picha mbaya kwa wananchi, na taifa kwa ujumla. Sio kitu cha kuentertain.
Na labda kuna malengo yoyote ya kisiasa baadaye?
Hilo swali nilikuwa nalijibu kila siku kwamba nimejikita sana kwenye mziki na naamini jukwaa la mziki lina uwanja mpana sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye sitaki kufungamana na upande wote. Nikishasema nimekuwa kwenye siasa straight, nitachagua familia. Ile familia ikikosea naweza nikashindwa kuiataki. Lakini ukiwa msanii ufungamani ina make sense kidogo. Akikosea huyu Simba unamchana Simba. Akizingua Yanga unamchana Yanga. Ukiingia kwa siasa unakuwa umechagua familia. Mimi ni Simba. Kwa hata Simba ikosea kuna kale kauruma fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani jukwaa ambalo niko ni sahihi kabisa. Huko mbeleni huwezi jua, unaweza kushangaa bana mbunge wa Tanga mtarajiwa 2020 pale kwa tiketi ya chama cha au kwa tiketi ya chama fulani, you never know.